When you are more influential, ukiwa na ushawishi mkubwa na wewe ni Mkristo, umeokoka, utawavuta wengine kwako. Ndio maana hata mnakumbuka wakati tunafundisha lile somo la Mlima Saba, nikatoa tu mfano mzuri wa mtu kama Diamond. Hivi Diamond angekuwa ameokoka, au yaani tuseme yani leo anaokoka, wao nafikiri ni wangapi wale followers milioni na kwenye Instagram na nini, akianza sasa kupost neno la Mungu, anaanza kupost lifestyle yake ndani ya Kristo, wao nafikiri ni wangapi watashawishika wamjue huyo Yesu? Ndio maana yani haiwezekani kama unataka tangazo liuze, weka mwanamke aliyevaa kichupi hapo na kisidiria. Tangazo labda linahusiana na ndege. Kwamba mimi natangaza ndege yangu fulani, lakini sasa huyu mwanamke aliyevaa kichupi inahusiana nini na mimi kupanda ndege? What does it have to do with it? Lakini kwa sababu tu dunia nzima imekaa, ndicho ambacho kinauza. Ndicho ambacho kinauza na kina appeal kwenye macho ya waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo tunajua kwamba sisi ni wa nani? Ni wa Mungu. Sisi ni mali yake, sisi ni milki yake. Lakini anasema kwamba na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Tafsiri mbalimbali za Kiingereza, moja inasema kwamba the whole world. Kiswahili najua inachanganya kati ya neno dunia na world, lakini tafsiri ya Kiingereza inasema the whole world lies under the sway of the evil one. Tafsiri nyingine inasema kwamba under the influence of the evil one or the wicked one. Tafsiri nyingine inasema under the control of the wicked one. Kwamba the whole world, dunia yote hukaa katika yule muovu, iko under the control of Satan. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naangalia siku moja, nakumbuka ilikuwa ni CNN. Walikuwa wanamhoji mtu ambaye ni celebrity ambaye alikuwa ameshaokoka na mkiri Yesu. Hasa wakati anasema kwamba Jesus Christ is Lord, ikakata ghafla. Yaani ikakata ghafla. Alafu yule mtangazaji anasema tunapata shida ya mtandao. Akasema sasa baadaye nikaja nikaangalia video nyingine ikawa inaonyesha kwamba no, hii ndo wanavyofanya. Si huyo sio wa kwanza. Wako wanaonyesha sasa video za watu mbalimbali ambao wakianza tu kumtangaza Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi na nini, nimechagua kumwamini na nini, inakata ghafla. Because that is not what they want to represent. Tuonyeshe kwamba labda ulifanikiwa kwa njia fulani. Ulifanikiwa labda kwa sababu uliigiza kwenye picha chafu ya ngono, ikapata viewers wengi. Ndio anza hapo kaanza kupata pesa. Lakini kwamba uliapply system ya kiungu, hapana. Hicho hawataki kabisa kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that is not, ndio maana Yesu alisema kwamba nyinyi ni wa gizani kwa sababu mnapenda mambo ya gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dunia nzima the whole world lies under the control of the wicked one. Kuna mifumo ambayo hairuhusu muamini awe na matokeo kwenye maeneo yote ya maisha yake.